Hela ambayo unaenda kwenye show kubwa nyingi situnzwage. Alafu pia nimelipwa milioni 11, unajua, alafu bado nimetunzwa zaidi ya milioni 2. Hii ogopi. So like 13 million, yeah.
Wewe Gigi. Okay, connection yako wewe na King D, labda watu wanaweza kujiuliza wewe ni mfanyabiashara, wewe ni msanii. Ipoje?
Connection yangu inakuja na huyu dada. Huyu dada ni sasa kwa ni wifi yangu pia. King D yeye ni shemeji yake ambaye dada yake yeye, naomba niwape historia, mtaka historia ya familia. Mna vigoda lakini kaeni kwenye vigoda na mikeka. Yaani familia iko hivi. Huyu dada mlikuwa mnamuona pale ambaye ni mama la mama wa King D, huyu ni mdogo wake. Huyu kwa sasa hivi mimi kwangu mimi yani mimi ndo mumewe. Yani mimi unajua mimi she's the girlfriend of Johnny Joe. Yeah, kwa mimi na Johnny Joe mnajua ukaribu wetu, sasa nikaandabini nielezee. Tajiri pia kapata tajiri mwenzie. So mimi I'm very demure and very mindful. Unataka kunikopa? Shingapi kaka? Nitakupa milioni 100 wewe.
Okay, mambo mami.
Poa, mambo.
Uko poa?
Poa.
Labda unaitwa nani kwa ambao wanakutazama?
Jackie.
Jackie.
Collection.
Jackie Collection kumbe.
Ndo huyo. Hapendi tu kwa mbele, nimemforce hapo, nimemshikilia. Mkono, yani anataka kukimbia hataki.
Sawa, labda uhusika wako hasa kwenye King D ambapo birthday umehusika kama kuandaa event nzima ambapo unaweza kutuelezea nini labda?
Kwenye King D mimi ni mwanafamilia. Akitoka Mrs. King D nafuata mimi.
Okay, sawa. Umejisikiaje the way support ya wasanii wamekuja, hawajaweka boundaries na vitu kama hivyo Gigi?
Actually, I'm so happy. Unajua kumuita mtu kwenye shughuli yako, achilia mbali sijui kalipwa akafanya nini. Yaani ile tu kushow up ni moja ya heshima kubwa sana. Kwa I'm so happy.
Gigi, tulikuona kwenye chuo kwa chuo. By the way, leo umesema umelipwa milioni ngapi?
13.
Kwenye chuo kwa chuo ilikuwaje pale? Nikuona umeperform ngoma moja tu.
Ya mchokochoo nilienda kwa heshima ya mtu ambaye yuko karibu sana na Billnass, ambaye Billnass pia mimi ni msanii mwenzangu. Na pia uthubutu wa watu walioangalia ile show kama ulianza kuiona muda mrefu YouTube au kwenye show za media kama Wasafi, ilikuwa imejaza. Kwa hiyo ile crowd tunaitaka. Kwa hiyo I remember Jackie na John ndo walini drop pale. Waliniambia hichi kijiji cha kwako twende. So it was funny. Mayra kaona unaweza kwenda kulala mwanangu. Nenda nani? Mungu wangu.
Okay, na kitu kipya pia tumeona umekuja na Mayra leo, na
Huh? No, Mayra alikuja na Jackie. Mimi nimeingia mwenyewe. Mayra alikuwepo na Jackie tangu jana.
ilikuwa ni plani yako kwa sababu hatujazoea hivi
No, ni
No,
kuona Gigi kwenye.
familia.
Mayra ni mtaka mimi.
Ni familia wanakuepogi sana. Mimi nimekuja nimekuta Mayra hapa.
Kwako imekuwaje? Ni kawaida yako yani umeona ni it's normal au?
Alielezee huyu. Ni kawaida, tayari ni familia. Alafu pia na rafiki yake ambaye ni mtoto wa King Genjo.
Kwa Angel na Mayra huwezi kuwatenganisha.
Kwa obviously weekend wanakuwa wote.
Ni watu ambao wanaweza kaamua sasa hivi tunataka kwenda Dubai. Kwa hiyo kazi yetu ni kukata tu tiketi waende. Na hawataki picha, hawataki media, hawataki nyinyi, hawataki nini. Kwa mimi sichukii mwanangu kuwa hapa kwa sababu Jackie anampenda. Napenda kwa sababu Angel yupo pia, ambaye ni mtoto wa King D.
Karibu tajiri.
Niambie tajiri, karibu. Bora umekuja kwa nauliza swali tata sana. Wamuona mara Mayra hapa. Umefurahia Mayra kuwa hapa. Hilo ni swali ambalo mimi kwanza naomba ungeelezee kwa ukaribu wa Angel na Mayra kutoa sisi wazazi. Yes.
I say na mtoto wangu anaitwa Angel, kipenzi changu.
Ha.
Amesikia?
Ni rafiki yake na mtoto wa Gigi anaitwa Mayra.
Mambo kwa ushahidi.
Mayra ameshinda kuanzia asubuhi hapa. Na Mayra hiyo swimming ni ya kwake, anaogelea na muda anaotaka. Umeelewa vizuri eh?
Mpenda maji.
Gigi ni familia.
Kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Ehe, ndio maana Gigi katokea haraka sana yani.
Kabisa. Na unajua walikuwa wananiuliza kwenye mambo masuala ya hela eti oh umekuja hapa kwa King D.
Eh.
Naambia ni familia yangu, lakini pia umenipa milioni 11 na kwenye matuzo pale nimepata milioni 2 na so ni milioni 13.
Ah, huyu ni familia. Sasa tia leo utanibana ukiongea hivyo.
Lakini Gigi, hii connection
Yalai hawezi kwa sababu hiyo love ulionipa mimi ni kwa sababu pia kuna Jackie, kuna mama, si kama ile imetoka kwako.
I love ya ni kweli.
Kubana ongea na mimi pia, nibane na mimi tubanane.
Kweli.
Mimi nalipa ushuru.
Hii connection ya matajiri tunakuona kwa Lugumi, mara King D, wafanya biashara wenyewe.
Ni nyota ya Mwenyezi Mungu. Unajua matajiri sio vichezo kukaa na chizi eh? Wanakaa na mtu ambaye anaweza kupeana ushauri, kupeana tunafanyaje kesho. Unaweza kushangaa wewe unanichukulia unavyonichukulia, ila King D anaweza akanipigia mimi na Jackie, Gigi, njoo dukani kwanza inabidi tufanye kitu hiki na hiki. Kwa hiyo mimi naheshimu kile kitu na ni kikubwa. Sababu watu wa mtazamo wa Instagram na mitandao sio mitazamo yake binafsi au yetu binafsi. Kwa heshima wanaonipa nyuma ya kamera ndio nafanya mimi niko hapa leo mbele yenu. Ila tunajua na muda mrefu, labda nyinyi hamjui.
Ni watu ambao wanahusika kwenye maisha yako labda ya kila siku ambapo
Umeelewa? Wanahusika ya. Mimi ushakuona mimi naomba msaada, nimeumwa, ushakuona nachangisha. King D anafanya nini? Lugumi anafanya nini? Jackie anafanya nini? Mpaka anachangisha mimi sijui milioni 3 ya kufanyiwa.
Si tupo
Wapo kwa ajili yangu. Ndio maana mimi juzi niliingia Insta live nikamwambia, sababu King D hapendagi sana nimtaje kwenye mitandao kwa sababu ukaribu watoto wetu tunawalindia privacy. Kwa mimi nakwambia ukweli, sijawahi kuomba msaada kwa sababu watu walikuwa nyuma yangu ni bahati tayari.
kweli.
Sina duka, sina biashara. Watu walikuwa kutangaza maduka yao, kuwashikilia kwa biashara zao, kunipa mimi malipo ambayo mfanyakazi hapati. Ni riski tayari. Sio kila mtu kaambiwa hicho kitu mnachotaka afanye. Kwa hiyo mimi kwa karibu nao tayari Lugumi, King D inatosha. Naweza kusikia shida.
Sawa bwana Gigi, kwa sababu leo tupo na wewe inabidi tu tuguse kila kitu.
Gusa.
Siku nadhani 3-4 zilizopita uliposti picha ya Hamisa, lakini pia ukaandika kwamba kuna watu wanakusema kwamba unamshobokea Hamisa Mobetto.
Sababu ana hela pia. Mimi sasa sio maskini, King D maskini. Mimi sikaenda mtu mbambamba. Mbambamba. Mimi mwenyewe nina mbambamba.
Kwa wale ambao wanakuambia unamshobokea Hamisa sasa hivi.
Hata wewe kakangu ukiwa na hela, King D kwa hapo nilivyojegemeza na dadangu ameniruhusu. Jackie niko naye hapa. Sisi ni familia. Yaani mimi mdogo wake kabisa wa mwisho wa familia. Kutoka Mungu mimi mtoto wake wa mwisho. Mimi mdogo wao wa mwisho. So it's like ukiwa mtu mzuri, watu wazuri utakaa nao tu. Hautojajua kwa sababu tunapokuchukua mtandaoni. Wewe ukasema King D nani yake? Gigi Money iko hivi. Sasa nikwambia kweli. Hawa wananijua kuna mtu ana heshima kama mimi, wakwambie wenyewe. Na sio heshima ya mtandao, na heshima ya utu, na heshima ya muda, na heshima kwenye furaha yake. Leo ni siku yake special. Hata masomo tunafanya kwa sababu ya media. Leo ni siku yake kuzaliwa. Kutoa hivyo, kuna watu wengi wamezaliwa leo, wewe umesikia? Wewe umejua? Sasa mimi kazaliwa leo na niko hapa. Watu wangapi wanatamani sasa hivi mitandaoni wangekuwa hapa? Blog gani haijapost? Nani hajaitwa hapa? Ana share love. Ana share upendo wake, anataka ajulikane pale kwenye ambako inabidi athaminike. Kama unataka kumjua chana naye, si anapita kama blogger tu hivi. Si una swap. So yuko hapa.
Kwenye ile caption yako kuna watu uliwa mention pia kwamba wao ndo wanamshobokea Hamisa. Pengine ni watu maarufu.
Mastaa wengi siwezi kuongelea, lakini mimi Hamisa si kwamba eti nenda kumgongea nyumbani kwake, sipajui hata. Ninaongea naye mdogo wangu, kuna nguo mimi nimeipenda, naomba nivae, piga picha na hii, ananipa hela bro. Mimi kwenye hela hata wewe na hizi maiki zako, hebu niambie unataka nikufanyaje, nikupambe hapo? Unajua hela wewe, huyu King D mimi ni mimi kakangu huyu. Tumekutana kwenye maisha, kashakuwa ndugu yangu, mamangu, nikamwambia nyamaza kwa King D. Sababu time inaniruhusu kufanya hivyo. Na utu anaonifanyia yeye ni kuzidi wazazi wangu kwa time hii. So listen to me, kazi yangu naifanya mimi ni kufanya ambao walibarikiwa na Mwenyezi Mungu kufika pale kuwafikisha zaidi, sio kuwarudisha chini. Kama nina hicho kitu acha niwapeleke. Na kama Hamisa ashafika kila anapoenda, ila kama kuvaa ile nguo kwa muda ule trend, bwana vaa za Jackie amuongei. Au sababu simtagi sana. Ananipa kama wifi. Hamisa ni mtu mkubwa tayari, ndio maana unaongelea pia. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kusema eti mimi navaa nguo ya Hamisa ndio hivyo. Ni tayari mkubwa. Kwa hiyo mkivaa mnashtuka nyinyi. Na ananilipa sio bure. Hamisa ni mke wa Aziz Ki. Yeah, na yeye ni Miss Tanzania before. Na ni mtu ambaye ana ubalozi every time. So mimi siwezi kucheka na kima bro. Nacheka na watu wenye pampampa, si pampampa zenu.
Sapampa.
Hizo hizo.
Sasamba, eh?
Tajua huko huko.
Hapo ndo umenikumbusha Ngoti, hivi kile alichokisema Ngoti kuhusu Sapampa iko sawa?
Ni nani umekaa na King D, umekaa na Jackie, unaongelea vitu ambavyo viko kwenye mantic. Kaka nikwambie, nimeongelea
Sapampa umeitaja wewe Gigi.
Tuongelee kuhusu King D jamani.
pampampa King D.
Sapampa sio papampa.
Umeona, angalia taji la gold ili.
King D.
Hapa.
Kuwa na heshima wewe.
Tajiri.
Weka mic hapo juu.
Sio jaza akakuchopa na dola 800 hapa.
Take it to the world.
Afu usiamke.
Ana baya tajiri.